Enyi mlioamini, mtajeni Allah sana, mkumbukeni Allah sana sana, sio kumkumbuka tu. Kumkumbuka hata wanafiki wanamkumbuka, wamerekodiwa wanafiki pia walikuwa wakimtaja Allah, lakini wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wao walikuwa wakimtaja Mungu kidogo. Sasa sisi waumini tukaambiwa udhkurullaha dhikran kathira, mkumbukeni Allah mumtaje sana. Sasa hii sana, Mtume akamwambia Muadhi, mwambie Allah a'inni ala dhikrik, we Allah uliniamrisha hivi, nisaidie we mwenyewe niweze kukukumbuka na kukutaja. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, napenda leo tukumbushane umuhimu wa kufanya istighfari sana, kumwomba Allah msamaha sana, kutubu kwa Allah, kujisogeza kwa Allah, kujipendekeza. Hayo mambo yana umuhimu mkubwa sana kwa dunia yetu na akhera yetu. Tunamshukuru Allah ambaye ameturuzuku akili. Kwa akili hizi tunaweza kupambanua haki na batili, tunaweza kujua kheri na shari. Kwa akili hizi tunaweza kujua hili ni zuri, hili ni baya. Allah kwa mapenzi yake ametufanya sisi wanadamu ni viumbe watukufu sana, kwa sababu ya kukubali kwetu kubeba amana, amana ambayo ilikuwa ngumu kwa viumbe wengine kuibeba. Walipoonyeshwa kutaka kukabidhiwa ili walipwe wakitekeleza vizuri, lakini wakishindwa waadhibiwe, wakatoa udhuru kwa Allah, ya Rabbi tusamehe kuibeba hii amana. Lakini sisi wanadamu tulipoonyeshwa amana, kwa kuwa Mungu alikuwa anataka tuibebe, tulipojua hilo tukamwambia Allah tutabeba. Allah akatupa heshima kubwa kwa hilo. Amelirikodi hilo Allah subhanahu wa ta'ala, anasema katika Surat Al-Ahzab aya 72, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Allah anasema Kwa hakika tulionyesha amana, tukazionyesha mbingu amana, na ardhi na milima kwa ujumla ikaangalia amana, ikaambiwa beba hii upate malipo mazuri, lakini ukishindwa kuibeba utapata hasara. Vikakagua vitu hivi viumbe, vikaikagua amana, vikaiona ngumu, vikaogopa. Allah anasema fa abaina an yahmilna, vikatoa udhuru, vikakataa kubeba, vikaogopa. Allah anasema wa ashfaqna minha, vikaogopa kubeba amana. Wa hamalaha al-insan, mwanadamu akaibeba amana. Alipoibeba amana, Allah akatufanya sisi wanadamu ni viumbe waheshimiwa, akatupa heshima kubwa kwa viumbe wengine kwa kule kukubali kubeba amana, na akarikodi heshima yetu Allah subhanahu wa ta'ala itakayosomwa mpaka siku ya Kiyama kwenye Suratul Isra aya 70, walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tulimpa heshima kubwa mwanadamu, tulimkirimu. Wahamalnahum fil barri wal bahr, tukawabeba wanadamu nchi kavu na baharini. Allah anasema tukawabeba. Angeweza kusema nikaamrisha viumbe wangu wawabebe, lakini akasema tukawabeba. Heshima kubwa sana, umebebwa na Allah kwa sababu ya kubeba amana. Sasa kama aliyekubeba ni Allah, halafu ukiitupa amana inakuwaje? Wahamalnahum fil barri wal bahr, tukawabeba wanadamu nchi kavu na baharini. Warazaqnahum min at-tayyibat, tukawaruzuku vitu vizuri vizuri. Warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathiri mimman khalaqna tafdila, tukawafadhilisha kwa fadhila nyingi kuwashinda viumbe wengine kwa fadhila nyingi nyingi nyingi. Ndugu zangu, amana hii ni ya zamani mno, na tulionyeshwa viumbe wote, wanadamu wote pia tukaishuhudia tangu hatujaja kwenye hadhira hii ya dunia. Allah subhanahu wa ta'ala analizungumza hilo katika Surat Al-A'raf aya 170, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum, waeleze Mtume watu hawa wakati Mola wako Bwana wako alipowakusanya wanadamu wote kuwatoa kwenye migongo ya mmoja baada ya mwingine, akakitoa kizazi kimoja kimoja, akakikusanya pamoja, akakiambia kama alivyosema hivi Allah, wa ashhadahum ala anfusihim, akawashuhudiza wote kwa nafsi zao, kuwauliza hivi, alastu birabbikum? Mungu akatuuliza, mimi siye bwana wenu? Qalu bala shahidna. Viumbe wote, wanadamu wote nakusudia, wakasema tumeshuhudia kwamba wewe ndiye bwana wetu. Akatwambia antaqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, msije mkaja mkasema siku ya kiyama kwamba mlikuwa hamjui kuwa mimi ndiye bwana wenu mlezi, mkaitupa amana. Msije mkasema hivyo. Ndugu zangu, sisi wanadamu tumekuwa katika daraja kubwa sana kuwashinda hata malaika. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa uwezo wa kuchagua na tuna ladha, tuna matamanio. Malaika hawana uwezo wa kuchagua jambo wala hawakuumbwa na matamanio. Sisi tulipokuwa tumeumbwa na matamanio na tuna uwezo tukitaka kufanya au kukataa, tumepewa uwezo huo. Tunapotii tukaminyana na matamanio yetu mpaka tukashinda, tukakubali kubeba amana, tukamtii Allah, daraja yetu inakuwa juu sana kushinda malaika. Lakini tukijiendekeza tukayafuata matamanio yetu mpaka tukaamua kuacha tulichoambiwa tukichukue, kwa kujiendekeza huku na wakati tumekubali kubeba amana, basi tunashuka chini sana kuwashinda wanyama. Ni mara kadhaa tunaona binadamu anapojisahau akafuata matamanio yake huwa kama mnyama au zaidi. Tumeona kimaumbile mtoto mdogo tu akiwa nafahamu, kama alikuwa anakoga hivi akaona wageni wamekuja na yeye hana nguo, mbio anakimbia. Lakini leo hii tunaona watu wazima wanakuwa juu ya jukwaa na watu wengi, anatoa nguo yake puu, alafu akaizungusha akaitupa, na watu wakashangilia, hey, hey, hey. Huyu amekuwa mnyama chini kuliko mnyama, kwa sababu tu ya kumsahau muumba wake na akafuata matamanio yake na amana akaitupa chini. Ndugu zangu, hebu tujisogeze kwa Allah, tujipendekeze kwake. Tukifanya hivyo, Allah anatupa rahma maalum ambayo itafanya ubinadamu wetu uonekane. Tutakuwa wanadamu kweli tukijisogeza kwa Allah, tukipata rahma zake hasa. Mtu akishakuwa mwanadamu kweli, ishara inamtosha kumwelekeza kitu. Kuna wakati unakuta maduka fulani au supermarket kumeandikwa tu imefungwa, lakini lau kama utaushika ule mlango unafunguka. Lakini mwanadamu, ubinadamu ukiwa upo, akiiona ile ishara ya kwamba kumefungwa, hana haja tena ya kushika kufungua. Ubinadamu upo hapo. Lakini ubinadamu ukishuka, kile kiishara kile akimsaidii tena, anaingia. Eh bwana, muone kama kumeandikwa kumefungwa, mbona pako wazi bwana. Kwa hiyo huyo hata ukimwandikia kuna bomu huku, usipite njia hii, yeye atakwenda kwanza mpaka aone bomu limelipuka ndo anarudi. Hii ni unyama. Mnyama ndio haoni ishara. Mnyama mpaka apate kipigo au akute kuna jambo ndo sasa anaona njia sawa sawa. Na ukimsahau Mungu, sura ya ubinadamu inashuka mpaka upate kipigo ndio unakumbuka. Tumkumbuke Mungu, tumkumbuke sana Allah, tujisogeze sana kwa Allah ili atuvishe rahma khasa, tuwe ubinadamu wetu unajitokeza. Ndugu zangu, kuna faida moja sana kubwa sana ukijisogeza kwa Allah. Allah anakuwa na wewe kwa sababu ya kujisogeza. Na Allah akishakuwa na wewe, basi faida yake ni kubwa sana. Miongoni mwa faida kubwa unazozipata unapojisogeza kwa Allah, Allah anaweza akawasakhirisha, akawadhalilisha hata maadui zako wakakutumikia. Ukijisogeza kwa Allah, hata yule asiyekupenda atalazimika kukutumikia. Ni Allah atamfanya hivyo. Usipojisogeza kwa Allah, Allah anaweza akawafanya hata ndugu zako wa karibu wawe ni maadui zako, watapanda kichwani wakufanyie fujo. Tujisogeze kwa Allah ili Allah adhalilishe wale ambao siwo wawe ndiwo. Wote tufanye istighfari sana ili hali hiyo tuipate, tupate rahma khasa kutoka kwa Allah. Ifike hali hiyo kwa kila mtu nyumbani kwake na atapotembea, anapokuwa popote pale. Mungu ndiye anadhalilisha mpaka yule ambaye siye akamfanya kuwa ndiye. Ndugu zangu, salama yetu haitokuwepo mpaka tujisogeze kwa Allah, tujipendekeze kwa Allah. Na salama yetu haitopatikana mpaka tufanye sulhu kwa Allah, tufanye naye sulhu. Kila mmoja awe anasema ya Rabbi, nimekosea wapi, nisamehe. Ya Rabbi, hapa nimejua nimekosea, nisamehe. Tufanye sulhu na Allah, mambo yetu yatakaa vizuri majumbani mwetu na kila pahali. Salama yetu haitokuwepo mpaka tumwelekee Allah na tutegemeze mambo yetu kwake, mpaka tutegemeze mambo yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndugu zangu, hamkumbuki maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia Muadhi bin Jabal, akamwambia ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk. Muadh, bwana mdogo kabisa, anamwambia Muadh, wallahi naapa kwa Allah mimi nakupenda. Muadh akafurahi sana, akamwambia wallahi wa inni la uhibbuka ya Rasulullah, na mimi nakupenda ya Rasulullah. Mtume kukutangazia kukupenda. Halafu sikiliza alichomwambia kingine, akamwambia usika ya Muadh, Muadhi na kuhusia. Usia huu amepewa Muadhi, lakini umefika kwetu, tufaidike na usia huu, usiseme ulikuwa wa Muadhi, mimi sihusiki nao. Sikiliza usia, anamwambia la tad'anna fi duburi kulli salatin taqul, usiache kila unapomaliza kuswali uwe unasema hivi, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Maneno mafupi, usiache kusema hivyo, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Usiache kila unapomaliza kuswali. Yana uzito hayo jamani. Usia aliopewa Muadhi ni usia kwetu huo. E Allah, nakuomba unisaidie niweze kukukumbuka na kukutaja, niweze kukushukuru, niweze kukuabudu vizuri kama ulivyotaka niwe ninakuabudu. Ndugu zangu, hatuoni utukufu wa maneno haya na usia huu wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam? Utukufu wa usia huu unapatikana hivi kwa faida zetu sote. Anaposema Allahumma, au tukisema Allahumma a'inni ala dhikrik, e Allah nisaidie nikukumbuke nikutaje. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaita waumini akawaambia hivi, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira, enyi nyinyi mlioamini mtajeni Allah sana, mkumbukeni Allah sana sana, sio kumkumbuka tu. Kumkumbuka hata wanafiki wanamkumbuka, wamerekodiwa wanafiki pia walikuwa wakimtaja Allah, lakini wala yadhkuruna Allah illa qalila, wao walikuwa wakimtaja Mungu kidogo. Sasa sisi waumini tukaambiwa udhkurullaha dhikran kathira, mkumbukeni Allah mumtaje sana. Sasa hii sana, Mtume akamwambia Muadhi, mwambie Allah a'inni ala dhikrik, we Allah uliniamrisha hivi, nisaidie we mwenyewe niweze kukukumbuka na kukutaja. Sio kufaulu huko. La pili, wa shukrik, unisaidie pia nikukushukuru. Mwambie Allah huyo huyo akusaidie, kwa sababu Allah ndiye aliyetuambia hivi, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuongezeeni. Kumbe nikikushukuru Allah utaniongeza. Ya Rabbi, nisaidie we mwenyewe mimi niweze kukushukuru. Allah alituumba kwa lengo la ibada tu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini kwa jambo jingine ila waniabudu tu. Basi kwa kuwa umetuumba tukuabudu, mwambie Allah huyo huyo, Allah a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, unisaidie niweze kukuabudu vizuri. Hatuuoni utukufu wa usia huu wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam? Jiulize, je, kila unapomaliza kuswali unasema maneno haya, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik? Ikiwa husemi, usia wangu na mimi ni kusema tuseme maneno haya, wala si mazito. Ndugu zangu, vitu hivi ni vitu vikubwa sana na vinasababisha mtu aweze kujisogeza kwa Allah sana, aweze kujipendekeza kwa Allah. Na tukijisogeza, tukijipendekeza, tujue Allah atatupenda. Tumejipendekeza, lakini ukiwa hujipendekezi, unajipendekeza kwa wengine, Allah anakuangalia hivi, unajipendekeza kwa hao, jipendekeze kwangu. Ukijipendekeza kwa Allah, faida zake ni kubwa sana. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Ndugu zangu, Tukifanya hivyo Allah ataturidhia. Kwa hiyo ni wajibu wetu tukumbuke mapungufu yetu ili tuweze kurudi kwa Allah, tumwambie Allah kama alivyosema baba yetu Adam alayhi salam. Baba yetu Adam alipogundua tu makosa yake, akaambiwa tubu wewe. Ya Rabbi, nisemeje? Akamwambia semeni hivi, Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Baba yetu Adam na mama yetu Hawa wakasema, na sisi tukumbuke tuna makosa, tuna mapungufu, tuwe tunasema rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. E Bwana wetu, tumedhulumu nafsi zetu, usipotusamehe na kuturehemu tutakuwa ni wenye kupata hasara. Ya Rabbi, tusamehe tusipate hasara. Tuwe tunakumbuka kufanya vitu vya namna hii. Huku ndiko kujisogeza kwa Allah, na tukifanya hivyo tutafanikiwa. Mungu atujalie kuwa ni wenye kufanikiwa. Barakallahu lana bilqur'ani alazim wa nafa'ana bi sunnati nabiyhi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, tukijipendekeza kwa Allah, tukajisogeza kwake, Allah ataturidhia na ataturehemu. Na Allah akituridhia atatuzindua mara kwa mara, tuhisi kuwa tuna mapungufu na tunamtaka yeye. Akiturehemu Allah, tutahisi sisi ni fakiri, ni fukara, tunamhitaji yeye ghani. Lakini kinyume cha hivyo, tusipojisogeza anatuacha. Akituacha tutajiona kama tuna uwezo. Tukijiona tuna uwezo tumekula hasara. Kwa hiyo tukigundua mapungufu yetu tutakimbilia kwake, tutatubu, na tukitubu tutafaidika. Kinyume cha hivyo, kama hatutojisogeza, mwenye uwezo wa kimali atajihisi ana mali, mwenye uwezo wa sauti atajihisi ana sauti, mwenye uwezo wa mamlaka atajihisi ana mamlaka. Ataiona dunia kama vile amefika hafi tena. Na mtu akijiona duniani amefika hafi tena, ni hasara kubwa. Sharti kila wakati kwenye akili kuwe kuna kufa wakati wowote. Utajihisi mapungufu na utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akituridhia kwa kujisogeza kwake, hatutojiona nafsi zetu wala hatutoona matendo yetu kwamba nimefanya makubwa, bali kila wakati utaona yana upungufu, yanahitaji kupokewa. Nabii Ibrahimu alayhi salamu aliamrishwa kujenga Al-Kaaba, akaijenga kwa juhudi zote. Alipomaliza, angalia unyenyekevu aliokuwa nao. Si ilikuwa ameshamaliza, kazi imekwisha, lakini anasema Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, Bwana wetu tupokee. Sasa sisi tukimaliza kuswali hata ukumbuke kama kuna kumwambia Rabbi nipokee hii swala, mbio huyo, unaona sishamaliza bwana, dini wa dunia bwana, dini wa dunia, tumetingwa bwana, tumeambiwa fantashiru. Fantashiru vipi? Fantashiru ina maneno mwisho. Maneno mwisho kwenye fantashiru anasema wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, ndio mwisho wa fantashiru. Ikiwa fantashiru alafu umekwenda umkumbuki Allah, utafeli. Kwa hiyo kote lazima tumkumbuke Allah katika mambo yetu, hata tukiwa tumeyafanya. Allah akituridhia atakunjua vifua vyetu, tutahisi ladha ya imani. Tunajisogeza mpaka unahisi ladha ya imani. Ukiwa hujisogezi kwa Allah kumwomba msamaha, imani inakosa ladha. Allah akituridhia kwa kujisogeza kwake, atatangaza mapenzi yetu kwa Jibrili na malaika wengine wote watatupenda, halafu utaandikiwa kukubalika katika dunia. Hapo utakuwa umepata taufiki ya mambo mengi.
Allah akituridhia anatufanya mawakili wake duniani kufanya kazi zake. Anakuagiza kitu fanya, anakutuma. Ukiona umetumwa tumwa na Allah kazi zake ufanye, furahi, ni Mungu amekuchagua. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alisema, idha arada Allahu bi'abdin khairan istamala, kama Allah akimtakia mtu kheri, mja wake akimtakia kheri, humtuma, humfanya amili wake, manake kama wakili wake, nifanyie kazi hii. Maswahaba wakashangaa, Mungu anataka afanyiwe kazi, kaifa yastamiluhu ya Rasulullah, vipi anamtuma huyo mtu amfanyie hiyo kazi? Qala, Mtume akasema, yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla al-maut, anampa taufiki ya kufanya kazi nzuri nzuri, kazi njema mema. Manake ni kumtuma, fanya hiki, fanya kile, fanya kile, fanya kile. Anakutuma umfanyie mambo yenye manufaa kwa watu, hapo umependwa. Hivyo ndugu zangu, unapojiona umetumwa tumwa kazi na Mungu, usione mimi tu, kwani niko mimi? Umechaguliwa, fanya kwa moyo mweupe. Mungu amekuchagua uwe wakili wake, umfanyie hizo kazi. Allah atupe taufiki ya kufanya hivyo, atuongoze tuweze kufanya hivyo. Allah aturidhie ili tuweze kufanya mambo mazuri. Allahumma ardhan ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar. Qumu ila salati yarhamukumullah.